Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nauliza pastor kwa sababu kila wakati unatuambia tunalala.
Mnalala.
Yaani kila wakati unakuta mtu amelala. Na labda huyu mtu kile tunafanya tunaomba, yale unasema tunafanya. Sasa hii usingizi inatokana na nini? Kwa sababu kila kitu tunafanya.
Mungu akubariki baba. Usingizi ni roho. Chukulia mwanafunzi anayelala darasani, mtihani ukija,
Anaanguka.
Yes. Usingizi huwa ni roho, na yawezekana hata umeomba vizuri, lakini sasa ikifika saa yako ya kufanya ABCD unalala. Ama saa hii tukimaliza mkutano huu, ikiwa tuseme kwa mfano ni wewe ndio ulikuwa unalala, utakapokutana na huyu na wale wandugu wawili, hakuna usingizi. Ibada ikiisha hakuna usingizi.
Yes.
Number one. Ama saa yako ya kuomba unalala, ukimaliza hakuna usingizi. Hakuna, hata ukienda kulala kwa kitanda hakuna usingizi. Naongea ukweli.
Yes.
Kwa sababu hiyo usingizi sio usingizi, ni roho, huwa ina switch off everything. Na ukijaribu kuomba ukilala, ukiomba ukilala, huwa unafanya kitu kimoja tu, you are draining yourself. Zile ambazo ulikuwa nazo huwa zinaondoka, zile ambazo umeomba hata 20 minutes huwa zinaondoka.
Yeah. Yes.
Ukiamuka unasikia uzito fulani,
Yeah.
na kuwe na kosa moja kwamba babako wa kiroho ako na jina na uko na branch. Sasa watu wataingia hapo, ulale usilale, wao wanashiriki, sababu hiyo ni New Life, si ndio? Yule mtu anayeumia sio hao, hao wanaumia kiwango, nitakwambia vile wanaumia, lakini yule mtu anaumia sana ni wewe, na nitakwambia ni nini inafanyika. Jambo la kwanza, hao washirika watashiriki hapo, labda mmoja awe na akili, awe anatoa sadaka kwao kwa ile mother church. Akitoa huko anafanikiwa, akitoa hapa kwa hii branch anaumia, maana huyu mzazi hana chakula, hana kitu cha kuwalisha. Akisema ubarikiwe, yeye alilala. Unajua Yesu alikosana na Petro na Yohana na Yakobo sababu ya usingizi tu. Akawauliza, hamwezi kusali na mimi hata lisali ngapi? Ni moja. Lakini kabla hawajalala Yesu aliwapata wakifanya huduma. In the name of Jesus, kifafa come out, kifafa come out. Na wanaomba na hakuna mtu anapona. Yesu akaja akakemea pepo ikaondoka. Wakamuuliza, wewe inakuwaje umefanya hii? Kaambia mambo kama haya haiwezekani ila kwa kuomba na kufanya nini? Kufunga. Ikiwa kuomba unalala, kufunga utafunga. Sasa madhara ni hii, utaenda kuombea watu in the name of Jesus. Ukumbuke ule ugonjwa wa kansa ni roho, hakuna mtu anaonanga kansa na macho. Pressure ni roho, hakuna mtu anaionanga. Ile pressure itakuuliza ile swali. Tuseme tuchukulie mfano, Ezekiel namjua, Mwiru namjua, wewe ni nani? Utakuja kupigwa kwa nyumba yako, lakini tuongee ukweli, tuache tu aibu. Lakini nyinyi wachungaji si mko na matatizo mpaka wengine mnajiuliza, jameni, nitaponyokea wapi?
Yes. Yes.
Hata hayo matatizo yamekuja wakati ambapo umeingia kwa huduma, mpaka unajiuliza.
Mingi.
Wengine hapa hamuna ndoa,
Kwanza mimi unajua sisikizani na watoto, bibi, kila kitu.
hamuelewani.
Kwanza hata wananiambia mimi niko na kitu inaitwa majini, mlio ndio nanipatia. Sasa tuelewane.
Sasa imagine mimi na mke wangu na watoto tunaelewana, wewe uelewana na watoto, na unajua umeitoa wapi? In the name of Jesus, ile rejection umepiga kwa mshirika inakurarua mavazi vile ilirarua wana wa Skeva, 7 of them, sababu hauna. It is a warfare. Paulo anasema Ninarusha ngumi nikilenga adui, sirushi tu kama mtu anayepigana hajui anapigana nini. Baba, heri mtu afundishe hivi, aseme ibada imeisha, kesho tunaanzia kitabu cha Luka. Kila mmoja andike subtitle Luka. Luka alikuwa daktari, andika Dr. Luka, Dr. Luke, Dr. Luke. So tomorrow we will begin from the book of Dr. Luke. Now let us pray. I bless you in the name of Jesus Christ. Go in peace. Amen. Shetani wa talaka na kifafa na mauti hana shida na wewe. Lakini aliyefunga yule mama ako na 56 na hajaolewa, na mtoto wake anamuuliza maswali. Huyu mwingine alikuwa anapiga watu risasi na wakiiba ng'ombe. Yule mwingine alikuwa yake, huyu mwingine alikuwa yake. Toa hii, toa hii, toa hii. Nakwambia hapana, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Good morning. Na ni afternoon na inakusalimia good morning. How are you?
Sasa na tutafanyaje?
Njia ni mbili. Aliyeumia aende hospitalini. Mwanajeshi akiumia vita anapelekwa kwa Forces Hospital, Forces Memorial Hospital. Akishatibiwa anapewa nafasi, aachishwi kazi, anapewa nafasi tena. Kama hakuvunjika wa kumshinda kubeba bunduki, anarudi akishapona. Usinifuate na kamera, nipe microphone. Usinifuate na kamera. Uko wapi? Au jina kutafuta? Mtu akishaumia wenzake wanambeba, haachwi huko.
Aachwe.
Kwa njia zote tutapigana mpaka adui akimbie, tuokote huyu.
Lazima tubebe mwili mpaka mwisho.
Ha?
Mwili inabebwa, tuache mwili.
Mwili haiachwi
Akiwa marehemu tunabeba hivyo hivyo.
hata kama ni marehemu, lakini kama ameumia anaenda kutibiwa
Hivyo hivyo. Anaenda kutibiwa.
na serikali yake.
Inatibiwa serikali.
Alafu akiumia hawezi tembea, anakaa ofisini.
Anabebwa. Kuna wale anaambiwa kazi na dawa, na kuna wale anaambiwa kae kwa bed rest mpaka apone.
Na akishapona
Anaingiana na wenzake.
anaendelea na
Anaingiana na wenzake. Anaingiana na wenzake, anaendelea.
anarudi kazi tena. Lakini wakati ako na majeraha utampa silaha aende apigane?
Hakuna siku.
Si una sasa leta sara. Sababu mmoja akikamatwa ni aibu kwa kambi yetu.
Ndio maana tunabeba mwili, ndio maana mwili haiwachwi.
Mwili hiyo ni sheria.
Ni sheria. Kwanza ukiacha mwili adui akipata atasema ndio mwanajeshi tumeua.
Atasema
Nimeua mwanajeshi. Itakuwa ni aibu kwetu.
umenifundisha. Sasa baba, kuna watu ambao wameumia na wanataka waendelee na vita. Mmoja akiumia, siku ile utaona kwa runinga, adui atasema ni mchungaji wa New Life, nimeua mwanajeshi, ni mchungaji wa, na kuna crown ya nchi yake, nchi inapata aibu. Lakini yule ambaye alifanya negligence akashikwa akaenda huko, yeye atasema jameni, niko huku simuniokoe, si ndio? Lakini wacha uokolewe kabla hatujapata aibu, kabla hatujapata aibu kule. Sababu sasa kwa mfano inakuwa uchungu wakati ambapo huduma imekutenganisha sana familia. Hata mimi inaniuma. Yatakana huduma ilete familia yako pamoja. Waseme baba yetu ako na nguvu, baba yetu ako na Mungu, Mungu wa baba yetu ni mkuu. Na Labani akamwambia Yakobo, Mungu wa baba yako ameniongelesha usiku. So when we are weak, Baba, Unaona ile shetani ambaye anapigananga na mimi ndiye anakuja kuwatafuta. So yatakikana yule ambaye ako na nguvu, hata kama wako 20, asaidie wengine, awakuze wengine. Hiyo inaitwa kambi. Kahawa Barracks, Nyali Barracks, sijui barracks ya wapi. Kuna komanda hapo ambaye anakuza hao wengine. Wakishahitimu anawa recommend kwa head office, alafu file zao zinatumwa huko. Kama vile unaona hawa, mwambie yeye ni mwanajeshi wa wapi, muulize yeye ni mwanajeshi wa wapi, wa wapi mama? Mimi naongea kuhusu jeshi, wewe pia unaongelesha msichana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama hawa watenda kazi, hawa gospel cleaners walikuja hapa, sikufichi, si leo ni Friday, tuingie kwa maombi na wao. Utalala akikuangalia hivi. Kuna mtu anajua naongea ukweli, lakini kuna mmoja wao hapa, mlikuja hivyo, tulikosana siku hiyo hiyo, lakini walikuwa kwenu, na kila alichofanya alijifunza kwako. Akija hapa namuuliza ni nini. Sasa yule aliyemfundisha analala kama yeye. Sasa huyu hawezi lala sababu mimi silali. Sikudanganyi, nikitoa huyu mtu nikamwambia nenda kwa branch yule mtu, nenda ufanye huduma. One day washirika watamwambia baki hapa, mwambie babangu wa kiroho aende New Life, aende huko akae miezi 3, sababu ni maiti mtarajiwa. Sasa baba, unajua ile kitu inaniuma. Mnaniulizanga maswali. Unajua heri huyu anaongea. Wewe unaongeanga kuhusu raha yako na mke wako, si ndio? Kwa sisi tuko na ndoa gani hizi? Na kwa nini sisi hatufanani na wewe? Si wewe mnaniuliza hiyo? Kwa nini maisha yako ni tofauti na yetu na umetuzaa? Sasa mtoto hulelewa na baba, na baba anamwambia fuata hii barabara, na asipofuata hawezi kuwa kama babake. Ni kweli? Lakini mtoto, sijui kama yule kijana wangu ako hapa, yule Teddy ako hapa, hajakuja. Teddy hakuwa ananifuata, alikuwa anapata C minus. Nikamwambia sasa fanya hivi, kubali kabla hujafanya mtihani, nifuate kwa mwezi huu tu na mwezi ujao. Alikuwa amebakisha mwezi mmoja na nusu. Ukianguka KCSE usinifuate. Akaniambia ni sawa. Nikaenda shuleni nikamwaibisha. Nikaambia wanafunzi, alichelewa na 2 weeks. Nikamwambia principal, huyu simleti. Kwanza si akichelewa 2 weeks ndiye ataanguka. Kaambia sasa uendi shule. Nilimwambia uendi shule. Akaniambia dadi, wacha niende nifanye KCSE tu. Nikamwambia hauendi, ni pesa zangu naenda kuharibu. Nenda ukacheze na marafiki wenzako. Tuko hapo 2 weeks. Nikimpata akigusa kitabu namwambia wachana hiyo kitabu, hauendi kusoma. Ngoja tu niwaambie vile Teddy alipata B. Sawa. Angalau na wewe pia upate A. Nikimpata akichukua kitabu namwambia nilikwambia usomi. So principal akaniambia, pastor, it is getting too late. Amua kama huyu mtoto atasoma ama asomi, lakini itakuwa ni hasara kubwa kwake. Nikamwambia mimi nakupeleka. Akaniambia usinipeleke, wacha dada Rose anipeleke. Unajua dada Rose ni rafiki yao. Wakienda wakifika Eldoret wanaingianga kwa supermarket fulani, anafanyiwa shopping kama mtoto wa mfalme. Hata ile pesa ambayo nimetoa inatumika mpaka zinatumika zingine. Yaani kwanza anawekwa hotelini anakula kuku. Sasa akaacha kuku. Wajua mtu akikaa na watu wanaokula nyama hakuli kuku, anakula nini? Na mtoto anasoma Baringo.
Na Baringo watu hawakuli kuku, wanakula nini? Wacha kijana wangu ajue nyama choma. Hey. Akienda shule wanafika Eldoret, kuna hoteli nyingine anawekwa huko. Anakula nyama choma. Huyo kijana anakula nyama bila sima. Anakwambia wachana sima. Anatafuna nyama. Na nilipoenda huko niliambiwanga Rais Moi alikuwa anaendaga msitu nyingine hapo na marafiki zake. Wanachoma mbuzi wanakula hivyo, hakuna nyama. Kumbe mimi nimeroga mtoto wangu na roho ya Moi. Sasa anakula, akienda shuleni, akipiga simu Mama Rose anampelekea kuku ama nyama. Umeruhusiwa kumpelekea kule hapo, asiingie nayo kwa domo. Nikamwambia nakupeleka mimi. Akaniambia usinipeleke. Mwambie Mama Rose. Nikamwambia kama ni Mama Rose hauendi, kaa hapa. Akaniambia basi nipeleke. Tukafika. Unajua mimi ndio napeana alama, watoto wanapata A na mtoto wangu anapata C minus. So unaona hiyo aibu? Yaani wewe unalala na mimi natoa mapepo kwa watu. Ngoja tutakutana tu. Yaani ukiona pastor ako hapo mwambie piga makofi, jikaze, jikaze. Wewe hauna ndoa na mimi napeana ndoa kwa watu. Si ndio? Wewe hauna uhai, afya ni mbaya na mimi napeana afya. Si aibu ni kwangu mimi. Si aibu ni kwangu baba. So hiyo aibu ndio nilikuwa naona kwa Teddy. Nikafika, nikaenda kwa walimu. Nikaambia mimi nataka kuongea na walimu wa subjects zote. Principal akamwambia, sasa kijana, babako is a very busy man, angalia kile umemfanyia. Ako hapa na hastahili kuwa hapa. Sasa hata watoto hawasomi, wanatoka nje wanataka kuona Pastor Ezekiel. Your mistakes is causing chaos in the school. Nikisikia hivyo nasema eh. So mwalimu anakuja ananiambia, mimi nimuulize, ananiambia huyu mwalimu si mzuri. Naambia okay. Mwalimu mwingine, mwalimu wa tatu, mwalimu wa nne, nikamuuliza, yani walimu wote ni wazuri kwa wengine wanaopata A, wewe unaipata C minus kurudi D, ndio mwalimu si mzuri? Hautaamini, nitakutandika na unapigwa leo. Na unajua niko kwa shule na hakuna mahali anaepa, anajua tu huku kutawaka. Yani I'm going against my son to help my son, not to destroy him. Nikamwambia walimu, kila mwalimu namba yangu ni hii, my personal line, usiogope kunipigia. I need report ya performance ya huyu mtoto every week. And if you want anything for extra tuition, ask me, don't fear, I'll give you money. Nikaenda kwa principal. Principal akamuuliza, unaanguka kizungu? Kizungu kuna mtu anastahili kuanguka? Na mimi ndio mwalimu wa kizungu na mimi ni principal hapa. Hautaanguka. Akaniambia, kijana, every day you report to me. Hakuna kitu kibaya kama kuripoti kwa mwalimu mkuu mkali kila siku. Angalau ingekuwa kila mwezi, kila siku. Na hujui mwalimu yeyote ameripoti nini kuhusu subject yake. Nikampeleka darasani, nikamsimamisha, nikasalimia, habari zenu wanafunzi? Mzuri pastor, tuombe. Nikamwambia kabla sijaombea, huyu mtu amechelewa sababu ni kichwa ngumu, anisikii, ndio maana anaanguka. Huyu mjinga huyu. Kwa hivyo mkiona anaanguka ujue amekataa kusikia babake. Anaketi wapi? Huku. Unajua sasa hata girlfriend, unajua hiyo shule ni mix. Hata girlfriend pia ashajua huyu ni zero. Hapo nimekuchomea picha zote. Ananiangalia, najua hizi ni hasira plus uchungu plus maumivu. Alafu nikamwambia sasa akitoka hapa anaenda kutandikwa. Pastor, usikubali atandikwe. Hao walimu wakipiga mtu wanapiganga vibaya. Nikamuuliza, umekubali kubadilika? Akaniambia, daddy, nitakufuata. Lakini pia ukubali nikianguka nikuulize maswali. Nikamwambia niulize maswali. 2 weeks, I mean, hiyo wiki walikuwa na mtihani. Ameingia leo, wanafanya mtihani kesho.
Huo mtihani alipata C plus na hakusoma. Mtihani wa pili B minus. Mtihani wa tatu B. Main exam B. Na hata alikuwa anajua anaenda kupata A minus. Alikasirika kwamba amepata hiyo. Anaangalia anasema hii B. Sasa kwa sababu nilikuwa mbaya kwa mtoto wangu, amekuwa mtu mzuri kwa wengine na kwangu na kwake yeye. Ninyi niwaulize, niwe mzuri kwenu ama mbaya? Sasa hii yeye ndiye anasherehekea. Nimekusaidia baba. Mnaweza kufikiria Pastor Ezekiel ni mkali. Mimi si mkali. Ile neema nimepewa, natamani hata wewe mwenyewe uwe na hizi nguvu hata nusu, nianze kukutrain popote, angalau nikienda kule naenda kuanzisha kanisa, ubaki hapa kusionekane udhaifu. Sasa wewe unataka nikusifu, siku ile kasoro itatokea. Nimekujibu baba. Hiyo ndio inakuumiza, unaona kwako kumeharibika. Sio kitu kingine, ni huduma tu. Ukiacha sawa, sababu hakuna shetani ambaye anakusumbua. Si ni huduma tu. Ukiacha tu uko sawa. Inaweza kuleta hata umaskini mpaka huna pesa. Hivyo hakuna
Pesa napata sipati, zinaenda tu. Sijui vile nitafanya.